All right, hello and welcome back to the Small Small Meetings Ushago edition. Leo niko na wageni watoto wadogo, watoto wa umri ya kimo. Yeah?
Hey.
Mtoto mdogo hapa, mtoto mdogo pale. We wanna vibe, we wanna see. Nataka kujua, I think life yangu ya inaitwangaje? Life yangu ya campus versus life yenyu ya campus.
Versus yetu.
Juu I think hapa behind the cameras nimesema siku ile nilimaliza.
2017.
Sasa lazima uambie.
Mpaka
Jamani jo.
Amechoma huyo.
mpaka wajue.
Hauna element of surprise bana.
Surprise 2017.
Surprise 2017. But nilimaliza na miaka 12, so guys, I'm still young.
Yeah.
Yeah, mimi ni genius. Mimi ni mtoto wa Einstein.
Miaka
Unajua Einstein ni nani?
Mm.
Haujui. So my name, your gracious host is Sharon Lusambili. Aka kadem hapa kanaitwa
Purity Were.
Laura Andeka.
Laura, huyu anaitwa Purity. Juu nimesema tu it's Ushago.
Mm. Yeah.
Ushago.
Laura.
Ushago Chronicles zote tunawaita na lingo ya ukiushago, Purity.
Puri.
Puri na Lau. Puri na Lau. So this mazemi siwajui hata, ndio nimekutana tu nao. Sasa ndio tunataka tuanze kujuana. I think nitaanza na Puri. Puri.
Mm.
What are you up to? All I know both of them are recent, mumemaliza fourth year recently.
Yeah.
Tumemaliza kambo.
So nataka mmemaliza kambo. Adole imewapanda anyway, sorry.
Yeah.
So I want to know, mlikuwa mnasoma wapi? Mlikuwa mnafanya course gani? And then tuanzie hapo hivyo, au sio? Mimi nataka nianze na Puri kwa sababu tena Puri ni light skin.
Yeah. Mm. Lock it.
Yeah.
Tumekuwa hapa MMUST from first year, hatujai change university of course. Yeah, si ni walimu, teachers.
Walai, hiyo course sasa inaitwaje?
Mm.
Bachelor of Education.
Bachelor of Education into brackets science.
So wewe ni mwalimu wa science.
Imagine.
Unataka mwalimu wa primary ama
Sahii hata haijulikani penye una land either primary, yeah, go ahead land JSS or
Oh, for real?
Watapeleka JSS.
senior,
JSS ndio senior, I mean. Hii CBC na confuse.
junior and senior, yeah.
Yeah.
So mnaweza funza primary na ufunze high school pia.
Imagine. Syllabus ni same, I think.
So pia wewe ulikuwa MMUST?
Most.
MMUST.
Imekuwa most. First year hadi fourth year.
For real?
Imagine.
Mmekuwa mnaishi hostels ama mlikuwa mnaishi huko nje?
Sasa ndio tunaishi.
Kuna option ya kuishi huko nje?
Eh, nani
Eh.
Wapi huko?
anataka hostel?
Hostel
Wapi huko hapa around MMUST? Mimi after MMUST naona tu mashamba za watu.
huko ni
Kwani mtaishi wapi? Ama kwenyu ni Kakamega?
Kuna manyumba mingi rentals za students nje.
Oh, for real? So mlikuwa mnaishi nje?
Lakini kama unaweza choose ukae ndani kama wewe ni first year.
So wewe first year ulikaa ndani?
Ah.
Wewe tangu uanze umekuwa unaishi nje?
Nje tangu nianze.
Unajiweza?
Mimi ni yani mtu anajiweza yani.
Hey,
Tajiri tusamee.
tajiri we.
Na wewe?
Mimi nimekuwa commuter actually from home to school most of the time.
Oh, for real?
Yeah.
Unaishi around Kakamega? How far from Kakamega?
I can't estimate with kilometers.
Unaishi wapi?
Man,
Kunaitwaje?
Malava.
Hapa tu juu.
Imagine kwa vichaka hapa juu.
But I think from Malava to Kakamega should be kwa public transportation maybe an hour, 45 minutes to an hour.
Yeah. Yeah.
Wenye mnashangaa MMUST ni nini, please. It is the Masinde Muliro University of Technology.
University of Science and Technology.
Basi na hiyo iko Mkakamega. Iko
Mm.
Main
Mkakamega.
Ibera Mkakamega.
campus.
Main campus. Kuna campus zingine, si nilikuwa nadhani hiyo tu.
No, kuna branch ingine Webuye.
Mhm.
Oh. Unajua kidogo tu hivi pia mimi niende MMUST.
Then what happened?
Nini ka happen?
Nikasema nataka kuchanuka.
Mm.
Kwani sasa MMUST hajachanuka?
Nini wa shamba yule?
Lakini ni ukweli, sisi ni washamba.
Ni ukweli. Nini wa shamba bana? Hamuoni?
Sijachoma, ni ukweli.
Hata mkijiangalia tu hamuoni nyinyi wa shamba.
It is true.
Kuna kaushamba fulani kenye ukikosa
Yeah.
Kidogo.
exposure ya capital city.
Hata wenye wametoka city wakiingia to
Wakiingia
Wanaingia kwa mashambani.
system. Yeah.
mix them, gather them. God damn. Na wewe mwenye umeishi nyumbani ukienda shule, ushaienda Nairobi ama unangoja tour ya shule?
Mm. Nangojanga tu. Okay, naendanga but To relatives.
So both your parents are nini, wako huku Malava? Oh yeah. So relatives wagani wako huko? Auntie.
Ma auntie, ma sister, ma nakuja hivyo.
Auntie. Hello auntie. December ndio hii. Sasa nitumia.
Tuma fare, tuma fare.
Tuma fare nikuje auntie takuoshea vyombo.
Hata kula.
Eh.
Holiday ni refu.
Holiday ni refu.
Eh.
But unajua pia mimi nilikuwa, I was one of you guys. But my parents are rich. So they took me to university.
Mhm.
Lakini for some reason my dad was hellbound on people going to university in Nairobi, because I don't think by the time firstborn wetu alikuwa anaingia university, siko sure most was the most that it is now. Because it has many opportunities, many courses,
Mhm.
Yeah.
it makes sense to choose from. But by the time firstborn wetu alikuwa anataka kuingia campus, mzae alikuwa, "Eh, huyu ataenda wapi bana?"
Mhm.
So he had to move because he used to be a teacher in Western. So he had to ask for a transfer, move all the way to Nairobi with the family.
Mhm. Mhm.
Tukaacha huku madhe. Okay, the rest of us tulikuwa huku shule, high school and what not. So akamove na firstborn akaenda kuanza uni huko Nairobi.
Mhm. Mhm.
That's the only reason ilifanya nikanyange Nairobi na bure.
Mhm. Haungeenda.
Ningekuwa hapa Shimechero Polytechnic na nyinyi.
Ndio hiyo sasa.
Shimechero Polytechnic na nyinyi wa shamba tukisaidiana tukiimba wimbo za bongo.
Hey.
Eh. Za BN.
So oh, huku kuna wimbo za BN zimefika huku.
Eh, zimefika bana.
But yeye ni wa huku, so ina make sense zifike.
Finale. Eh, hiyo ni yani wa huko mashambani.
Yeye na Mbosso. Mnasikizanga Mbosso?
Ndio hizo.
Wow, mtanimaliza. Let me ask you. Let me ask you. So kama wewe ungepewa option ya kukaa shule ama nje, mbona ulichukua nje?
Unajua shule ndani unanunua chakula every day.
Okay.
Hauwezi ingia, unajua at least ukiwa home unamletea wako mahindi, unanunua sukuma hapo 10 10. Lakini huku ndani kama kwa hostel hakuna kupika huko. You got Ni cheaper ukiwa nje kuliko ndani.
So ni cheaper ukiwa nje. So wewe tu ni pesa una.
Ndio hiyo sina pesa.
But there are people who prefer, kuna watu wana prefer kukaa, like those who come from far, Makueni, whatever. Wana prefer kukaa shule. I don't know why.
What do you mean you don't know why? Anaishi Makueni.
Like, okay.
Like it's a no-brainer. It's not like anatoka Nairobi mpaka Machakos every day.
And I feel like
Ni mbano game.
and I feel like venye huyo amesema we come from near, wanakuletea mahindi.
Mm.
Sasa huyo it is
Oh yeah. By the way, hata letewa
Sasa
cheaper in hostel than, yeah.
hostels than nje.
kwake.
We, ni noma, ni noma. So maisha ya campus ikoaje? Siku hizi naona mko na ChatGPT, some sijui Gemini, mko na AI mob. Zinawasaidianga mtihani ama mnatumia weshi na mundu?
Sana.
Mnajua weshi na mundu?
Sasa mbona utumie hiyo washi na uko na ChatGPT?
So, nyi hufanya exam na ChatGPT?
No.
Ah ah. As in kama ni
The way she said no quickly, I'm like, girl, nakushuku.
chepe.
Nakushuku.
Chepe.
Niambie ukweli, sitasema. Sitakusema.
No.
Mm?
Exam, no.
Mm.
Maybe cards.
Mm.
Yeah. Take away actually.
Take away.
Take away cards, yeah.
So ikifika time ya exam, lecturer anachukua simu zenyu ama?
Mm-mm.
Auingii kwanza na hii shule.
Oh yeah.
Kwa exam room mwingine unabakisha huko nje, lakini kuna tu wale.
Kwa bag.
Unaelewa, kuna tu wale.
Obviously, goons.
Hawa si nyinyi.
Ah, ah,
They might be us in bracket.
Hawa si nyinyi.
ah, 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 kuna tu wale
Mnajua aje wako kama si nyinyi?
kwa jazi.
Ikishindikana.
Ikishindikana tukilembewana.
Ikishindikana, eh, ndio hiyo sasa ikilemewa, ni ngumu.
Wala.
Yaani
What do you mean ni ngumu?
Eh, ni mbaya.
Unajua the funny thing is, huwezi kuwa unafanya education kukuwa mwalimu alafu unasema ni ngumu.
ai, hiyo tu yenye okay,
Utafunza nini watoto?
Hatusomi like curriculum.
yenye unasoma saizi si yenye unaenda kufunza huko.
So what's the point ya kusoma kenye mnasoma? Ni kama hamwendi
They think,
Shanga.
kuifunza.
Hata nashindwa.
Juu mimi sitakusikiza ukiniambia kitu hujasoma.
Maybe hiyo ukiadvance kuwa lecturer utafunza the same same.
yeah, we want to advance.
Oh yeah. So saa hizi tu una rely on 1 plus 1 ukipewa kazi.
Eh, cause hiyo hesabu unafanya na ya high school ziko different kabisa
Totally different.
Damn.
kabisa.
I still don't get the point ya kunifunza vitu hazinisaidii. Unasikia? Sasa wewe saa hizi by the time ulitoka high school na saa hii ushasahau area of a rhombus. Na hiyo ni unaenda kufunza watoto.
Aya, lakini hiyo huwezi sasa, si unajua hiyo kushika ni haraka. So kwa kitabu before 40 minutes before lesson ushapitia pitia.
Na unaingia class.
Oh, ni unaenda unawaambia tu vitu.
Na unajua
Unawaambia tu.
ukifika kwa hii class unakuwa genius. Usiwaulize question, any question.
Oh.
Utakupea swali nani?
Utashangaa.
Wewe unafunza, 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 unawapea.
Eh,
Wakikurushia swali, unawarushia bag.
You should
Oh yeah.
Waende watafute.
ask them, yeah.
Hao watoto wa siku hizi wa CBC
Umesikia? Hawa walimu hawajui. Ukiwarushia swali wanakurushia bag.
wanakurushia bag. Nikitafutia huku
You say you mean you don't know? Na pia hujui.
Wanaenda nje wanacheza TikTok, wanarudi tena wanakuuliza umepata jibu?
ndio hiyo basi. Umepata jibu? Yeah, kama hujapata.
And I knew I couldn't trust teachers. I knew it. So mshakuwa ma TP.
Eh.
Eh, yeah.
TP ni teachers on practice.
Yeah.
Nikiwa high school kuna mwenye nilikosana na yeye. Sijali, nimekuwa mtu mzima. Asante. Mshakuwa TP, how was that experience?
I don't know. How was the experience?
Inaitwa TP bado?
Yeah.
Eh, lakini walichange practicum.
Really? Kwani Gen Z hamja come up na any practicum?
Practicum. Yeah.
Hao watu wa CBC ndio wanaita sijui practicum, hiyo ni ya kwanza, alafu after fourth year tena wanaenda sasa teaching practice sasa.
Or practice. Practice.
Sasa nyi mmeenda ngapi mbili?
But they changed to school experience.
School experience.
Hiyo ndio sasa practicum.
Oh yeah. So nyi mmeenda ngapi moja?
Moja.
Si ndio tumefunga hii CBC.
Two. Yeah.
Sisi ndio tumefunga.
Yeah. 8 4 4.
Wenye wako nyuma ndio walitufuata. Kama unafanya maybe sciences mbili math chem, unaongeza another science. Unafanya ngapi?
Alright.
Tatu.
So nyinyi wenye mnafanya education in science basically mnafunza sciences na maths.
As in kama ni sciences.
You choose three.
Kama ni CBC una choose sciences ngapi? Tatu. Sasa sisi tulichoose mbili time yetu.
Ulichoose gani?
Hiyo time yetu hiyo math chem.
Math chem. Na wewe?
Me too.
Math chem.
Mm. Malls.
Gosh.
Boys, girl.
Eh?
Girls with brains.
Girls with brains. And if I didn't mention these lovely ladies ni wanafunzi wa baba yangu.
Eh.
Because my dad majored in math chem. That's what he used to teach in high school. Sahii sijui hata anafunza nini.
Chemistry.
Nanochemistry, sijui what, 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 what.
Yeah.
Anyway, I think they are more my father's children than I am. You mean msanii through and through.
Yeah.
Hesabu sijui unless nahesabu pesa. Unless nahesabu pesa.
Yeah. Ndio muhimu.
Eh? Na funny thing nikiwa shule, chem nayo nilianguka.
Na babako ni mwalimu wa chem.
Yes. Na alikuanga tu around.
Si wanasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka.
Wa hii nyoka sio. I think wa hii nyoka
Kuna nyoka zingine hazikuangi.
I think wa hii nyoka ni panya. Mtoto wa hii nyoka niligeuka panya definitely.
Ndio hiyo sasa.
Because mi hakuna siku niliwahi pita chem kutoka form 1.
Mm. Itabidi utafute baba yako.
Shida. The teacher or
Obviously, nita blame the teacher. What do you mean?
Ai.
Me, I'm a smart babe. I'm sharp, my brain is A1.
Ah, eh?
So ni shida ni mwalimu.
Mwalimu,
Hakunifunza jinsi ambavyo nahitaji kufunzwa.
wewe ulikuwa ufunzwe aje?
Personally.
Na yeye alifunza aje?
Yeye anafunza group discussion huko.
group. Yeah.
Yeye anajua je mimi naelewa Kenya watu vile hao watu wengine wanaelewa. Eh?
Usipoelewa unamfuata.
Abana, sasa nani ako na hiyo time?
I know. No.
Tutafuatana na wewe tuende wapi?
No.
Huyu mwalimu ako na familia, aende home.
Hata hapo nimekataa.
Ati acha ikae ikae.
Yeye atafute jinsi ambavyo atanifunza in a way yenye sisi wote tutaelewa.
Mm. Mm. Wala.
Sisi different brain types in that class, we all need to understand. But it's his responsibility to figure out how to make that happen.
Mm.
Yeah.
Eh.
Mi ni smart nakushow. So I want us to talk about embarrassing moments za campus ama teaching
Mm.
Teaching practice.
practice, especially teaching practice. Mi matipi wetu nilikuwa nawaangalia zile za mbona mnakaa hivyo?
Eh.
Eh, what was your experience? Hebu nianze na Puri. Puri ananibamba, wacha tu nianze na Puri.
Oh.
Okay, my embarrassing moments in kwanza teaching practice. I'm short.
Yes, you are.
Yeah, well, we are teaching form 2, form 3, form 4.
Damn.
They are told, they're like, sasa huyu atatuambia. And they were like,
Na ulikuwa boys school, girls school ama mixed school?
girls school. Girls school ni mbaya terrible.
Oh, for real? Wenyewe wasichana hawana heshima. Mnakuanga aje?
Lakini wasichana anyway.
God damn.
Yeah, wanakuja hapo, they could do anything for me because nakwanga kapole, sijui though. Kapole.
What a beautiful lie.
Yeah. And then another embarrassing moment was
So hawakuwa wanakusikiza hawa toi?
wananisikiza, but at first they thought I'm cool.
Oh, yeah.
Yeah.
They can do anything with me.
Hakuna ka boundary sasa.
Yeah. But nika set boundary.
Wachape viboko. Halo, ulisetaje?
Viboko, obviously.
I cannot imagine being your student na unichape viboko nikubali, hata mimi sitakusikiza.
Yeah. And then another one was they told me to talk to those girls about good study habits.
Okay.
Yeah. So I was embarrassed. Is it embarrassment? Ile shaking. I was shaking, nervous.
Oh yeah, you're nervous. Yeah.
Yeah.
Haikukaa poa.
Haikukaa poa.
Haikukaa vile inafaa kukaa.
Haikunibamba. Yeah, I wasn't used to speaking to crowds and whatever.
Wewe mtu akikuangalia haraka yenyewe anaweza dhani wewe ni mpole, lakini akikuangalia vizuri sana, take time yake, atajua.
But nilijisamea.
Atajua hakuna upole iko hapa.
Nilijisamea.
Eh, for real. Sorry man, wewe TP.
Hey, sasa acha niwaambie sasa hapo staff room.
Madam TP.
Hiyo staff room, unajua mambo ya staff room.
No.
Staff room iko na mambo, yaani mambo tu imebeba tu mambo mingi.
Sasa ma colleagues wako kwa staff room.
Eh, sasa mimi nimekaa. Unajua hiyo staff room inakaa walimu wa sciences mnakaa on your side, next languages, wakimaliza hivyo hivyo. Sasa mimi unajua nilienda attachment shule yenye nilikuwa high school. Walisema kuna advantage, si ndio?
Yeah.
Kuenda kwa shule yenye ulikuwa. Ina reduce kale ka uoga uoga, si ndio?
Mimi siwezi. Take me to strangers. Siwezi rudi St. Mary's ati kukua TP. Uongo.
Huwezi.
Oh, siwezi.
Sasa ndio hiyo umefika staff room nakaa at least na walimu wenye walikuwa wanakutandika.
Walikuwa nakufunza.
Sasa wanakutandika.
Yeah.
Sasa we sahii we ni mwalimu umekaa. Sasa huyu mwalimu tulikuwa tunafunza wote math. Sasa ikiwa class ya maths wote tumeenda math nini, umeenda math. Sasa ikafika time kuna madam akasema tumsindikize tufanye pali anaenda kulala. Mimi nilikuwa nakaa shule. Sasa kuna huyu mwalimu wa maths tukaenda naye mimi, huyu mwalimu wa maths na huyo madam. Tumemsindikiza hadi wapi? Hadi kwake. Kufika kwake hao wanakaa teachers quarters, si ndio? Kwa teachers quarters tukakaa, akasema si niwapikie chai. Akasema ah ah, chai hapana. Si tuko tu sawa. Huyu mwalimu akasema hivyo sasa tusikunywe chai. Okay, niambia ni sawa. Sasa fanyeni rudini mbio. Huyu inafaa aende pale analala, si unajua huwezi toka ukikaa we ni girl child. Kafika tumerudi hivi, tumerudi tukarudi tumekaa staff room hivi. Si principal akafika mbio, amekuja nashangaa amekuja nini? Kumbe akafika tu kwa mlango, kaangalia pale mimi nakaa, pale mwalimu anakaa, kulikuwa na mwalimu mwingine wa histo. Unajua ilikuwa nini? Mtu alienda akaambia princi huko teachers quarter ati Madam Laura ametoka na madam na teacher nani wameenda wapi teachers quarter huko.
Mumeenda kufanya bad manners.
Eh, bad manners.
Mmeenda kufanya bad manners.
Sasa amekuja sasa sijui na ili disappoint wao kwa sababu walitupata venye princi alikuja akatupata tuko staff room.
Eh, akasema hii fake news inaniwastia time.
Aka hiyo ni fake news eh. But nilifeel mbaya sana.
Na wewe ulikuwa unaenda nini kwa teachers quarters na Mr.
Eh, tunasindikiza teacher, tunasindikiza mwalimu.
Nani? Mnasindikiza Mr. Nani mbona? Mr. Nani hizi fika kwao.
Na tunajua Mr.
Eh.
Tunasindikiza madam, tunasindikiza madam, mimi na mister.
Eh.
Eh, tunasindikiza nani madam. Sasa
Hapana. I add up. I add up.
ukweli ukweli ukweli, tulikuwa tunamsindikiza, ilikuwa usiku ati
I add up. So we madam mkamfikisha, alafu wewe na Mr. mkarudi.
tunarudi eh.
Eh, mkirudi misi hatujui pale mlipitia by the way.
Tulirudi mbio sana, hata tukukaa sana.
Eh, najua mlirudi mbio lakini hatujui pale mlipita.
Ati wametoka wameenda kufanya tabia mbaya.
Bad manners kwa shule.
Ay, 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 lakini sure.
Lakini sasa niulize, kama ni ukweli mngeenda kufanya bad manners, so principal alikuwa afanyie nini? Si nyinyi watu wazima?
Sasa ndio nilikuwa nashangaa sasa alikuja. Unajua sasa kuna kitu hakutuambia anything. Alikuja tu kuangalia kuangalia ndio kesho yake ndio walimu alisema nini? Unajua ilikuwa aje, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa ndio wanatuambia. Nikasema no wonder akakuja hapa mbio, amekuja tu hivi mbio mbio naangalia. Eh, natupata tuko sasa nashangaa ni nini inaendelea hapa. Eh. Sasa ndio hiyo tukarudi.
That's crazy. Unajua nikiwa high school kuna wave fulani ya matp nikiwa, I think ilikuwa form 4. Eh, kulikuwa na wave fulani ya matp walikuwa sijui walikuwa insecure ama walikuwa na kahasira fulani. Unajua wale watu wanakujanga and then wanatry kustamp authority. So wanakuja wamekuwa wakali, wanachapa chapa kila mtu viboko. Like niko bro, chill, relax tu, like we funza uende home.
Nataka kuonekana.
So kulikuwa na this particular jamaa, Mrefu, alikuwanga na kasira, alikuwanga anajiona mrembo by the way.
Mm. Dem.
Zii, mwanaume alikuwa
Mrembo.
wale wanatembeanga wakifanya fanya sijui hivi, wakijilambalamba mdomo, alikuwanga anajiona ameiva dedi wewe.
Eh. Mm.
You don't know. So alikuwanga sasa alikuwanga I think I feel like alikuwanga anadhani atakatiwa na mademu because tulikuwa all girls school.
Mm.
So akiwa kwa duty hiyo wiki mtachapwa hata bila makosa.
Mm.
Alikuwanga tu amekuja amekasirika. So alikuwanga anashinda akichapa dem fulani hapa, alikuwa na big behind. Hey, huyo dem alikuwa anaitwa Claire. Claire alikuwa na a big behind, bro.
Hey. Mm.
Hey, sijaiona baraka inakaa hivyo. Ushaicheki a big behind?
Mm.
Hey, okay. So Claire alikuwa anashinda amechapwa kila siku, niko Claire, unakwanga umekosea nini? Unakwanga umekosea nini ujamaa? Kila siku akiwa duty utapigwa 7 days a week.
Mm.
Claire akasema na nitakasirika siku moja, mimi si mtu wa kuchezewa. Alafu Claire alikuwa na kaupole, alikuwa anaongea hivyo soft spoken babe. Ako mimi ananipeanga hasira na nitakasirika siku moja. Itakuwa kesi kubwa.
Itakuwa mbaya.
Bro, Claire alikasirika siku moja, alipiga huyo mwalimu mangumi.
Acha.
Alafu vile block zetu zilikuwa block ya form 3, half of form 3 na form 4 upstairs ilikuwa hii side, and then kuna block ya form 1s, and then kuna block ya form 2 na block ya form 3 huko. Hapa katikati kuna parade, but hapa katikati kuna space ya kuingia staff room, ndio block ya form 4.
Mhm.
Na hii block ya form 4 na form 3 kuna mabalcony. Unaweza simama tu hapo hivi uone nini inaendelea mpaka ndani ya staff room.
Mhm.
Sasa asubuhi after tumetoka breakfast na kufanya manual labor, watu wakikimbia class, mwalimu ameichukua Claire, ameanza kuwapiga Claire viboko. Claire alipigwa mwalimu mangumi na ni mbaba mzima mrefu sijui futi 6. Hakumaliza teaching practice. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho tuliona Claire na ilikuwa siku ya mwisho tuliona ujamaa.
Suspension.
Suspend. Wewe alipigwa expulsion wote wawili.
Wote.
Guy.
Claire alichafua huyo jamaa na mangumi mpaka nikafurahi.
Hata mimi ningefurahi.
Ai, ningecheka sana kwa yaani hujafanya makosa unatandikwa.
Right? Ah, nimefurahi. Bana.
Aje aje tu.
Kwani mimi ni nani nitashindanga tu nimekosa every day of the week?
Aki.
Na form 4 East ilikuwa pale kwa kona.
Alifanya tu poa.
Nilikimbia balcony mzima nikasimama hapa nikaangalia kwa staff room, mwalimu alipigwa.
Mm. Ila alifanya ile kitu.
Oh, Claire alituokoa sisi wote.
Bana.
Claire alichukua the girl child akatuokoa sisi wote. I'm not saying violence is nice, but mwalimu ulihitaji hiyo kichapo.
Mwalimu pole.
Pole saa ngapi? Mwalimu wewe ulizo maleso, nurudi campus kwanza kidogo wakufunze utulivu.
Mm.
Ndio kuja. Mwalimu alipigwa haki.
Goi.
But hiyo ndo kitu happen. Hata mi I remember when I was in high school, there was a certain teacher alinitempt.
Ay, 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 ay.
Karibu nimwingie.
Watu wa pole.
Karibu nimwingie by the way.
For real.
Hey, no.
Alikuwa anakuoneanga?
Ananionea sana.
But what would that look, kuonewa, what would that look like? Like anakujanga tu ana pick on you. It's like bullying.
Yeah, that is bullying actually.
Uko uwe mwalimu haki wewe.
Nabuli, nabuli mtoto mdogo.
Bana Joey, cheki katoto.
Nilimsamea though.
Tuambie ni nani, tupe jina tuende tumsalimie sasa.
Ah, simpei, simpei.
Taka tuende tumgotee sisi kama conglomerate ya mashule.
Eh, gote gote.
Tumgotee gotee asikie poa. Na walimu by the way, mkiendelea hivyo mtapigwa.
Nimemsamea. Mm. Na sisi kama walimu.
Mtapigwa vibaya sana. Nyinyi kama walimu.
Na sisi ni wale wazuri.